Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ninamshukuru Bwana wangu Yesu Kristo kwa nafasi nyingine aliyonipa kusema na wewe kupitia njia ya mtandao kujifunza neno la Mungu lililo hai. Jambo ambalo nataka nikwambie mtumishi na mpendwa wa Mungu ni kwamba Biblia ni kitabu cha ajabu sana ambacho kimejaa majibu ya dunia, majibu ya uhakika, sio kimejaa majibu tu, majibu ya maswali ambayo ulimwengu unajiuliza na majibu ya uhakika. Ninaposema majibu ya uhakika, nataka nikushirikishe jambo moja hivi. Katika kujifunza huku na kule, nilikutana na clip moja nilirushiwa na rafiki yangu WhatsApp. Nikakutana na jamaa mmoja anaongelea mambo ya elimu kuhusu maskini na tajiri, tabia zao. Ila kuna pointi moja ambayo ilinigusa aliyosema kwamba matajiri wanasema kwamba umaskini ndio mzizi mkubwa wa uovu au chanzo kikubwa cha uovu duniani. Na maskini nao wanasema kwamba pesa ndiyo chanzo kikubwa au mzizi mkubwa wa uovu duniani. Nikaendelea kumsikiliza aelezee ni kwa jinsi gani hao watu wa pande zote mbili wanaongelea hivyo, huyu anaongelea hili, huyu anaongelea hili. Akaanza na upande wa maskini, akasema kwamba umaskini ni chanzo kikubwa cha uovu duniani kwa sababu tumeona matukio mengi ambayo yakitokea, kwa mfano wizi, uporaji na mambo mengine kadha wa kadha ambayo yanatokea mitaani kwetu. Ni kwa sababu ya watu wanaendelea kuhitaji pesa, wanafanya uovu wa kila namna ili waweze kupata pesa. Na mimi kweli ikaja akilini kujua kwamba ni kweli mauaji ya viungo vya walemavu wa ngozi kama albino, mauaji ya watoto wadogo wachanga, ubakaji wa watoto wachanga, hayo yote ni imani za kishirikina ambazo zinawafanya watu kweli kwa sababu ya uhitaji wa pesa wakidanganywa na waganga wao kwamba watapata pesa. Kwa hiyo hilo lote kweli inaonyesha kweli ni umaskini. Mimi mwenyewe nikakubali kwamba kweli umaskini ni chanzo cha uovu duniani kwa maelezo alivyoeleza na kutoa ushahidi wake kama huo, nikajua ni kweli watu wengi duniani wanafanya maovu kwa sababu ya uhitaji wa pesa. Ikaja tena upande mwingine, maskini yeye naye anasema kwamba utajiri au pesa ndiyo chanzo cha uovu. Nikajiuliza kwa nini? Ikaonyesha kwamba mtu anapokuwa tajiri, kwanza anakuwa na kiburi, anakuwa na dharau kwa wale wa kiwango cha chini, anakuwa na jeuri, anaweza kafanya namna ya uovu wowote ule akijua kwamba pesa itamsaidia. Kwa mfano rushwa, labda tuchukulie mfano, anaweza kafanya uhalifu wowote akampiga mtu, serikali inapokuja juu kumkamata, anatumia pesa zake zimsaidie kutoka huko. Kwao anakuwa na jeuri kubwa kwamba yeye ana pesa, anaweza akafanya kitu chochote. Na ukiangalia kwa mfano nchi tajiri zinashinikiza nchi masikini kufanya vitu ambavyo nchi maskini hazikutarajia kufanya. Ni kwa sababu ya nini? Wana nguvu. Ndio maana wengine wanasema taifa lenye dola kubwa, maanake watu wenye uwezo kifedha, mataifa yaliyoendelea ya huko nje. Kwa hiyo nikaja nikagundua kwamba ni kweli, kumbe pesa nazo ni chanzo cha uovu duniani, inaweza ikachochea uovu duniani. Lakini swali nililojiuliza, je, hayo yote ndiyo chanzo cha uovu? Hayo yote ndiyo yanapelekea uovu kuwepo duniani? Bado nikawa sina jibu, Lakini nikaja nikashangaa kwamba Biblia inanipa majibu ambayo ni rahisi na mepesi zaidi. Kwa maana unaweza ukasingizia, wengine wanaweza kusema kwamba siasa zinasababisha uovu na kuondolewa kwa amani duniani. Unaweza ukaongelea vitu vingi sana. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja ambacho nataka nikushirikishe usiku wa leo mpendwa, ambacho ndicho ambacho nimejiuliza, nimebaki na mshangaa Mungu kwamba kweli Biblia ina majibu ya uhakika ambayo hayana viulizo ulizo. Kwa sababu ni kweli ukiangalia kweli utajiri, ukiwa na pesa nao ukizidi, hata ukiingia kwenye Biblia, Suleiman alivyokuwa na pesa nyingi sana, ilifikia kipindi ile pesa ikampa jeuri, akaanza kuoa hadi wanawake wa nje ambao Mungu alikataza kwamba msije mkashirikiana nao wanawake wa nje, wanaweza wakawasababisha mkaabudu miungu yao. Kweli pesa zikamsababishia akamkosea Mungu, mwishoni akaharibu kabisa, kama alivyofanya baba yake, yeye hakufanya, yeye ndo akaharibu zaidi. Tukija tena upande mwingine wa Biblia huo huo, nilikuwa naongelea upande wa utajiri kwamba pesa kumbe inaweza ikakufanya ukafanya nini, ukakosea au ukasababisha uovu kutokea. Unaona, kama vile Suleiman alivyomwasi Mungu. Lakini ukija ukiangalia upande mwingine nao umaskini kwenye Biblia, nayo Biblia imeongelea umaskini nao unaweza ukasababisha ukamwasi Mungu. Tukizungumzia Yuda Iskariote aliyemsaliti Yesu, alimsaliti Yesu kwa vipande 30 kwa sababu alikuwa na uhitaji wa hivyo vitu. Tayari alifanya uovu kwa sababu ya uhitaji wa hivyo vitu, umaskini aliyokuwa nao. Lakini nataka tujiulize kitu kimoja. Je, hivyo vyote, hizo pande zote mbili ndio chanzo cha maovu duniani au kutoweka kwa amani duniani? Kitu nilichokuja kujifunza mpendwa, ambacho nataka nikushirikishe siku ya leo ni kwamba hayo yote hayo sio chanzo cha uovu duniani. Hayo yote tuliyoyasoma, tuliyoyaongelea sio chanzo cha uovu duniani. Bado dunia haina jibu sahihi, na ndio maana unaangalia kwamba serikali inajaribu kuleta ajira ili kupunguza uovu mitaani kwetu, duniani kwetu, ili nchi iweze kukaa sawa. Ndio maana ukiangalia wameleta bajaji, pikipiki, bodaboda hizi ili kuwapa watu ajira, wasiendelee kufanya uhalifu, waendelee kufanya nini? Waendelee kujishughulisha. Imepunguza, lakini haijaleta jibu sahihi la kuweza kuondoa kabisa uovu duniani. Je, najiuliza swali, chanzo cha uovu duniani ni nini? Nilichokuja kujifunza katika Biblia, kumbe chanzo cha uovu, chanzo cha maovu, chanzo cha uovu mpaka dunia kufikia mahali hapa tulipo ni moyo mchafu wa mwanadamu. Moyo mchafu wa mwanadamu ndio chanzo kikubwa cha dunia kufikia hapa tulipo. Unavyoona tumefikia hapa pabaya, mauaji ya kutisha, nini nini, yote hayo yamesababishwa na moyo mchafu wa mwanadamu. Hebu sikia hapa, Mithali 4 mstari wa 23, neno la Bwana linasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Anakuambia linda. Kumbe tumejisahau, ulimwengu umejisahau, unalinda mali, watu wanalinda mali zao, wanalinda hadhi zao, wanalinda vyeo vyao, lakini hawalindi moyo, hawalindi moyo. Biblia inatuambia kwamba linda sana, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Kumbe kwenye moyo ndiko kuna chemichemi za uzima. Tukisoma tena Yeremia 17:9, Yeremia mstari wa 17, Yeremia sura ya 17 mstari wa 9 mpaka wa 10, neno la Bwana linasema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake. Umeona? Kwa kumbe moyo ni mdanganyifu. Moyo unaweza ukakufanya ukaleta uovu. Kumbe kiini, chanzo cha maovu yote mpaka dunia kufikia hapa, maovu yote unayoona duniani ni moyo wa mwanadamu. Na ndio maana tunaambiwa tulinde sana moyo, tulinde moyo kuliko yote tunayoyalinda. Haya yote tunayoyalinda, magari, fedha, nini, yani tulinde sana moyo kuliko yote. Unaweza ukashukia afya yako imetetereka, imeingia katika wakati mgumu, unaona afya yako haipo sahihi, ni kwa sababu ya moyo wako mchafu.
Ndio maana sehemu nyingine Biblia inasema kwamba vitu vyote ni safi kwa yeye aliye safi, na vitu vyote ni vichafu au haviwezi kuwa safi kwa yule ambaye ni mchafu. Hapa nazungumzia moyo, uchafu. Mtu mpaka anakuwa najisi ni moyo, vile vilivyojaa kwenye moyo. Tutaendelea kusoma huku mbele. Tambua e dunia kuanzia sasa kwamba si utajiri ama si umaskini ulio chanzo cha uovu duniani au kutoweka kwa amani duniani, bali ni moyo mchafu wa mwanadamu. Hili ndilo jibu sahihi kutoka kwenye neno la Mungu. Unaona? Kwa kumbe jibu sahihi ni moyo mchafu wa mwanadamu. Tukisoma kitabu chetu cha Luka Mtakatifu sura ile ya 6 mstari wa 45, neno la Bwana linasema, mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu, kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake. Kwa hiyo moyo ndio uliojaza uovu. Ukiwa na hazina ya mambo maovu, mpendwa, nataka nikuambie kitu kimoja. Uwe na pesa au usiwe na pesa, kama moyo wako ni mchafu, lazima utafanya machafu. Yaani ya ujazayo moyo wako ndiyo ya kutokayo. Uwe na pesa usiwe na pesa, kama moyo wako ni mchafu utafanya maovu tu. Yaani hautajizuia kwa lolote, lazima utafanya maovu. Kwa kumbe chanzo ambacho wanadamu tumejisahau, ulimwengu umejisahau, ni kulinda moyo. Laiti tukilinda moyo, tukienenda katika njia itupasayo, hakika nakwambia mpendwa, dunia hii ingekuwa amani, dunia ingekuwa paradiso. Haya maovu yote yangeondoka kama mioyo yetu ingekuwa safi. Hebu angalia tena kitabu chetu cha Mathayo sura ile ya 15 mstari wa 18 na wa 20. Neno la Bwana linasema, bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vitiavyo mtu unajisi. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wizi, ushuhuda wa uongo na matukano. Hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi. Unaona, kwenye moyo kunatokea uuaji, unasikia kuna mauaji kwenye moyo. Kwa huwezi ukatenda jambo kabla hujaliwaza, linaanza kufanyika, kuumbika ndani ya moyo wako. Baadaye unavyokuja kuona limetokea, labda mauaji yametokea sehemu, ule ni utekelezaji, maana yake ni matokeo ya kile ambacho kilikuwa ndani ya moyo. Kwa mpendwa, lazima utambue kwamba moyo ndiyo chanzo cha uovu duniani, cha dunia kufikia mahali hapa. Maovu yote yanayotokea mpaka tunafikia mahali hapa ni kwa sababu ya moyo wa mwanadamu ulio mchafu, umemwacha Mungu. Soma tena hii Marko 7:21 mstari wa 23, neno la Bwana linasema, kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wizi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu najisi. Yatoka ndani ya moyo haya yote. Kwa tunavyoona uuaji, tunavyoona uzinzi upo unatokea duniani, mauaji yanatokea, watu wanajiuza, watu wanavaa mavazi ya ajabu, watu wanaenenda wanavyotaka, ni kwa sababu haya yote yametoka kwenye moyo, yalikuwa yamejikusanya ndani ya moyo wa huyu mtu. Laiti dunia ingejua kwamba kumbe kitu cha kukikazania ni moyo wa mwanadamu, hakika tungeishi kama paradiso duniani hapa. Lakini kwa sababu dunia haijajua, na ndiyo maana inaendelea kujiuliza maswali mengi, inajaribu hili na hili, inajaribu hili na hili, lakini inashindwa. Nataka nikwambie mpendwa, huwezi ukauzuia mwili kwa namna yoyote ile, hata kwa nguvu, hata kwa sheria za aina gani. Serikali imetumia kweli gharama nyingi kuzuia vitu visiingie nchini kama vipodozi, lakini vinaingia na watu wanaendelea kujichubua. Imetumia kila aina ya gharama, lakini haijajua, serikali haijajua kumbe tatizo ni kwenye moyo wa mtu, sio kwenye hivyo vitu vinavyoonekana, kwenye hayo matokeo yanayoonekana. Hayo ni matokeo ya kile kilichokuwa kimeumbika ndani ya moyo wa mwanadamu. Mpendwa, nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi kama mimi ningeshauri serikali ingehamasisha watu wamtafute Mungu kwa nguvu zao zote, maana yeye Ndiye awezaye kuusafisha moyo, awezaye kuutakasa moyo kwa damu yenye thamani iliyomwagika msalabani. Yesu Kristo peke yake ndiye mwenye uwezo wa kuusafisha moyo, na ndiyo maana dini ya zamani ya Kiyahudi walijaribu kutumia kila mbinu kuchinja mafahali ya kondoo ili kuweza kuusafisha moyo wa mwanadamu ajitakase mbele za Mungu, walishindwa. Lakini ni mwanaume mmoja aliyetoa kafara moja tu ya damu yake ya thamani, akaamua afe msalabani kwa ajili yetu. Mpendwa, nataka nikwambie kitu kimoja. Achana na kuangalia mambo mengine. Usizani kwamba ukiwa na pesa ndo utakuwa salama, hautatenda uovu. Usizani kwamba wewe kwa sababu ni masikini ndo hauwezi ukatenda uovu, kwa sababu hakuna vinavyokushawishi. Dhambi utatenda tu kama moyo wako ni mchafu. Tatizo haliko kwenye umaskini wala kwenye utajiri. Tatizo liko kwenye moyo wa mwanadamu. Tatizo liko kwenye moyo wako mpendwa. Na kusii, anza sasa kumtafuta huyu Yesu. Anza sasa kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake. Hayo mengine yote hayo ni ziada. Ona ni kama hayana kitu. Mtafute Mungu, jisafishe moyo wako, jisafishe moyo wako, uelekeze mbele za Mungu, maana uko wazi. Mungu anasema kwamba niite nami nitaitika. Njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mizigo uliyobeba ndani ya moyo, uuaji, usengenyaji, uzinzi, wizi, hivyo vyote vimeujaza, uchawi, hivyo vyote vimeujaza moyo wako. Hakuna kwa kutua, ni kwa Yesu Kristo peke yake, mwanaume aliyesema njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anasema kwamba maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Sheria za Mungu ni nyepesi ukizishika, mpendwa. Achana na mizigo ya dhambi. Unadhani kwamba uko kwenye starehe huko, unadhani huko ndiko unakofurahia, lakini uko kwenye mateso magumu sana mpendwa. Toka huko, toka huko, geuka, njoo uifurahie raha, ufurahie mzigo ambao ni mwepesi, nira yake ni laini. Huko umechubuliwa, umeumizwa sana na mizigo ya yule mwovu shetani. Ni wakati wa kugeuka, wa kuchukua maamuzi kumrudia Kristo Yesu. Mpendwa, ninakusihi, Biblia peke yake ndiye yenye jibu sahihi la matatizo yote duniani. Geuka mpendwa, uangalie ni wapi ambapo umekosea. Anza kumtafuta Mungu, anza kumtafuta Mungu, kutafuta uso wa Mungu kwa machozi, kwa maombi. Mungu ni mwema na ni mwaminifu, hata asiweze kusikia maombi yenu, anasikia. Kwake mlango uko wazi, mlango wa neema uko wazi. Kila mtu ana jukumu la kuingia mbele kumsihi Mungu, kuongea na Mungu, kwa sababu pazia la hekalu lilivyopasuka, kila mtu ni ruksa kusogea mbele zake. Usije mbele za Mungu, usigeuke mbele za Mungu kwa kuja kuombewa, kusema nitamtafuta mtumishi mwingine fulani aniombee, naye ana matatizo ambayo anayapeleka mbele za Mungu. Wewe mwenyewe ingia jukumu la kuomba, wewe mwenyewe ingia jukumu la kumsihi Mungu. Nina hakika Mungu ni mwema, hata kuacha, atasikia maombi yako, atausafisha moyo huo na utasababisha dunia itakuwa safi. Utakuwa nuru katika ulimwengu huu, utawaangazia wengine, na neema ya Yesu Kristo ikufunike. Amen.